Bana, sasa hivi ni usiku, mimi kuna kitu kimoja kimeingia kichwani, imebidi tu niseme. Kuna somo moja hivi jamani, lazima tulizingatie sana. Usidharau mtu kwa sababu hakuna mtu anajua kesho itakuwaje. Nobody knows tomorrow. Make sure you're doing good deeds to everybody. This is very important because maisha yana tabia ya kupanda na kushuka. Wakati wewe umepanda, hakikisha una treat wenzako vizuri. Pale pindi umeshuka, tuweze kukusaidia. Kama tukishindwa kukusaidia wewe, tusaidie hata watoto wako. This is very important, especially kwa ndugu zangu wasanii, ndugu zangu matajiri, ndugu zangu viongozi na watu wenye nyadhifa tofauti tofauti. Jamani, tutreat watu vizuri kwa sababu hatujui kesho yetu. Nina mifano mingi sana kwenye maisha yangu. Tafadhalini nawaomba, this is very important. Tuhakikishe tunakuwa humble kwa lolote tunalolifanya, liwe haki bin haki. Mwenyezi Mungu atakuongezea riziki kwa sababu anaijua nafsi yako, wewe ni yule mtu wa haki bin haki. Na kama unao uwezo wa kusaidia na mtu anahitaji msaada, hakikisha unasaidia. Hii ni muhimu sana ndugu zangu. Na pia kama unajijua wewe una connection ya kazi, una connection ya nafasi, una connection ya kijana akasome Ulaya, saidia hiyo nafasi ambayo ulikuwa nayo, hizo connection ulizokuwa nazo, saidia watu mambo yaende. Yaani unajua dunia nzima tukiwa wote tuna raha, hamna watu watapigana, hamna watu watasengenyana, hamna. Yaani wote tutakuwa tuna raha tu, tuna enjoy maisha tu jamaa. Hamtaki kuenjoy jamani?